Tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 1972 ilikuwa ni siku ambayo timu ya mchezo wa rugby kutokea mjini Montevideo iliyojulikana kwa jina la Christian Club Rugby Union walitakiwa kuondoka kwenda kuchuana na timu ya Old Boys Rugby ya Santiago kutoka Chile. Muda ulifika wakapanda ndege tayari kwa safari ya kutoka Montevideo kuelekea nchini Chile. Ndege waliopanda siku hiyo ilikuwa ni aina ya Fairchild yenye usajili wa namba FH 227D iliyorushwa na rubani Julio Fernandez akiwa na msaidizi wake aliyejulikana kwa jina la Hector Lagurara. Ndege ilikuwa na jumla ya abiria 45, huku miongoni mwao wakiwa ni wafanyakazi wa ndege na baadhi ya mashabiki wa timu ya Christian Club Rugby Union. Umbali wa kutoka uwanja wa ndege wa Carrasco Montevideo, Uruguay, ambako safari yao ilianzia, mpaka mji wa Santiago, Chile ni kilomita 1330 sawa na maili 832, safari iliyohitaji saa 2 na dakika 10 wakiwa angani mpaka kufika uwanja wa ndege wa Punta Hel uliopo Santiago nchini Chile. Miongoni mwa abiria aliyekuwepo ni Nando. Nando alikuwa na umri wa miaka 22, lakini pia alikuwa pamoja na rafiki yake Roberto Caneza, naye alikuwa ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa pili. Lakini pia alikuwepo Daniel Fernandez, Gustavo Zerbino na wachezaji wengine wengi. Rubani Julio Fernandez mwenye uzoefu wa kurusha ndege zaidi ya masaa 5114 alirusha ndege hiyo kama kawaida kwa uzoefu wake kazini na mwenye kuaminika kwa kazi yake, huku wakisaidiana na rubani msaidizi, yaani co-pilot, aliitwa Hector Lagurara. Ndege iliruka kwa muda wa takribani saa 1 na dakika kadhaa hivi, umbali unaokadiriwa kuwa maili 803 mpaka kufika Argentina. Rubani Julio Fernandez alipewa taarifa moja kwa moja kutoka kwa Beacon aliyekuwa zamu control tower. Beacon alimwambia rubani huyo pamoja na msaidizi wake kuwa hali ya hewa sio nzuri sana kwa kuendelea na safari hiyo, wanatakiwa kutua kwanza kiwanja cha ndege cha Mendoza Airport kilichopo Argentina. Rubani alisisitizwa sana afanye emergency landing ili hali ya anga itakapokuwa shwari ndipo waendelee na safari yao ya kwenda Santiago huko Chile. Rubani aliuliza, mbona anga linaonekana kama halijachafuka sana kiasi cha kutua kwa dharura? Alielezwa kuwa shida sio anga, bali tatizo kubwa wanalolihofia ni aina ya ndege aliyekuwa akiirusha siku hiyo. Siku chache nyuma kabla ya safari, marubani wengine walikuwa wameshatoa malalamiko kwa uongozi wa Uruguay Air Force 571 kuwa ndege hiyo muda mwingine walipata wakati mgumu wakiwa angani kwa sababu ndege ilionekana kama kushindwa kwenda juu zaidi, tatizo ambalo walilichukulia poa. Hawakufuatilia kwa wepesi kwa kuwa ndege ilikuwa inasafiri salama na inafika salama. Wao wakaona kwa kuwa pesa inaingia kama kawaida, haina haja ya kutatua tatizo mapema. Uzembe kama huu wa kutofuatilia vitu na kuvichukulia poa, kumbe hadi nchi za wenzetu upo. Nilijua ni kwetu tu, maana Afrika sisi sijui nani ameturoga. Ni ngumu sana kufuatilia kitu ili mradi kinaingiza fedha, hata kama kina hitilafu. Utamsikia bosi anamjibu mfanyakazi wake, lakini si kinafanya kazi? Kama kinafanya kazi haina shida, hilo tutafuatilia tu, wewe endelea kwa kutumia hivyo hivyo. Rubani naye alikuwa mbishi kweli, tena asiyetaka kuelewa kama walivyo akina fulani vichwa ngumu. Ubishi nao huwa sio mzuri jamani, yaani ukiambiwa hivi wewe unasema vile. Mazungumzo yakadumu kwa dakika kadhaa kati ya rubani Julio Fernandez na mwongozaji kutoka Control Tower wa kiwanja cha ndege cha Mendoza Airport. Julio Fernandez alitaka kufanya vitu kwa mazoea, kwani alikuwa ni rubani mzoefu aliyefanya safari za mara kwa mara za kukatisha milima ya Andes zaidi ya mara 28. Hivyo alidhani angeweza tu kutumia uzoefu wake wa kila siku hata kama hali ya hewa ingekuwa mbaya. Haikuwa rahisi kuendelea na safari kwa sababu hali ya anga haikuwa nzuri. Pia ndege walioitumia ilikuwa ni ndege ndogo tu aina ya Fairchild yenye uwezo wa kubeba abiria takribani 45. Ndege hizi zina kiwango chake cha kufanya kazi. Rubani aliambiwa ndege yake ina uwezo wa kwenda juu kiwango cha altitude 2500 hadi 2600 na wala si zaidi ya hapo. Au kwa lugha nyingine, ili unielewe vizuri, ni kwamba rubani aliambiwa ndege yake inaweza kwenda juu zaidi mpaka mita 7900 na si zaidi ya hapo. Lakini pia aliambiwa kama angependa kuendelea na safari, basi chaguo ni lake kati ya kutua katika uwanja wa ndege wa Mendoza Airport au abadili mwelekeo ili kukwepa milima mirefu ya Andes ambayo kama angetaka kupita hapo basi alitakiwa kuirusha ndege juu zaidi ili kuvuka milima kwa usalama zaidi. Au vinginevyo basi rubani angetakiwa kutengeneza U-shape route kutoka Mendoza kuelekea kusini zaidi kwa kutumia njia ya A7 au kitaalamu inaitwa UW 44, kisha kuelekea kaskazini kupitia njia ya G17 au UB 684, halafu ndipo waelekee kaskazini moja kwa moja kuelekea Santiago huko Chile. Hayo ndiyo yalikuwa machaguo pekee ambayo rubani Julio Fernandez na msaidizi wake. Kwa hiyo ikawabidi kufanya maamuzi ya upesi sana, kuchagua kuendelea na safari kwa kubadili mwelekeo au kutua kwanza ili kusubiri hali ya hewa ikae vizuri ndipo safari iendelee. Hawakuona sababu ya kulazimika kubadili uelekeo ili kuendelea na safari ya kuelekea Santiago. Badala yake rubani Julio Fernandez akaona ni jambo la busara kutua kwanza ili wasubiri hali ya hewa ikisha kuwa shwari ndipo waendelee na safari yao. Rubani alitangaza kwa watu wote waliokuwa ndani ya ndege kuwa hali ya anga sio nzuri sana, hivyo watalazimika kutua kwa muda kwenye kiwanja cha Mendoza Airport ili kusubiri anga likishakuwa safi ndipo safari yao itaendelea. Watu waliposikia tangazo hilo hawakuwa na furaha, maana walijua wangefika mapema ili kufanya maandalizi ya kucheza na timu ya Old Boys. Muda ukazidi kusonga sana mpaka jioni, hali ya hewa haikuwa nzuri. Mwishowe wakaamua kulala Mendoza, Argentina. Halafu siku iliyofuata wataendelea na safari yao. Hiyo ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 1972, siku ambayo asubuhi na mapema walitakiwa kuondoka kuelekea nchini Chile. Kwa bahati mbaya, anga mpaka asubuhi halikubadilika, hivyo wakashauriana kusubiri mpaka majira ya mchana ili waone kama hali ya anga itaruhusu kuondoka. Muda ukazidi kwenda, anga bado likawa kwenye hali ile ile. Kwa kuwa walitakiwa kuwahi ili kufanya maandalizi dhidi ya mchezo na timu ya Christian Union, hawakuwa na sababu ya kuzidi kupoteza siku ya pili wakiwa kiwanjani hapo. Rubani Julio Fernandez aliwaambia watu wote ifikapo majira ya mchana safari yao itaendelea kuelekea Santiago. Ilipofika saa 8 na dakika 12, rubani Julio Fernandez akiwa kwenye control wheel aliachia breki za Fairchild. Polepole ndege ikaseleleka kwenye runway kisha kupaa kuelekea Santiago nchini Chile. Haikuwa umbali mrefu sana, ndege ilifika eneo hatari sana, eneo ambalo limezungukwa na milima ya Andes. Andes ni mmoja kati ya maeneo hatari yenye milima mirefu iliyojawa na barafu kila sehemu. Ghafla rubani Julio alianza kulalamika kuwa haoni vizuri kwa sababu waliondoka huko hali ya hewa bado haikuwa shwari. Ndege ikaanza kusuasua, ikalala upande upande, mara ikawa inalala kulia, mara inageukia kushoto. Hiki ni kipindi ambacho kila mtu huwa anaanza kusali bila hata kuambiwa na mtu wala kulazimishwa. Hata wale ambao huwa hawaendi kwenye nyumba za ibada, hawana utaratibu wa kuabudu, utawasikia wanasali siku hiyo. Ndege ilizidi kuyumbayumba huku na kule. Ndani ya ndege stori zote zikakata, ukimya ukatawala, watu wote wakawa kimya kama abiria wa basi wanavyotulia wakifika Kitonga. Rubani Julio Fernandez alijaribu kufanya juhudi za haraka sana kuongea na control tower ya Chile, lakini mawasiliano yalikuwa hafifu sana. Bahati mbaya sana, bila kuelewa, control tower alitoa ruhusa ya rubani Julio Fernandez afanye maandalizi ya kutua. Kumbe ilikuwa ni makosa makubwa sana Ya kimawasiliano baina ya Control Tower na rubani Julio. Control Tower ilijua rubani kaomba ruhusa ya kutua, akamruhusu. Rubani akashusha ndege, kumbe alikuwa katikati ya milima. Ndege ikashuka ghafla. Rubani akashangaa kuona milima mirefu mbele yake iliyogubikwa na barafu mpaka kileleni. Rubani hakuwa na namna yeyote ile ya kufanya, ikabidi aanze kukwepa milima ya barafu. Mara alamu ya kuashiria hali ya hatari ikaanza kupiga makelele. Rubani akasikika akiongea kwa sauti ya kupaniki akisema, kila mtu ahakikishe amekaza mkanda vyema kabisa. Huku ndani ya ndege sasa ikawa ni patashika, nguo kuchanika. Kila mtu kwa imani yake, waliosali walisali, waliolia walilia, na waliozimia nao walizimia. Nando mwenyewe aliwahi kusimulia kisa hiki huku machozi yanamtoka mbele za watu kwenye jukwaa la TED Talk. Nando alisema purukushani ndani ya ndege zilikuwa sio za kawaida. Ilikuwa ni wakati ambao kila mtu alitamani afanye chochote ili kuinusuru roho yake. Ilikuwa ni saa 9 na dakika 34 alasiri. Ndege iligonga mlima ikakatika vipande viwili, kipande cha nyuma na cha mbele. Kipande cha nyuma kilianguka toka juu, wala hata hawakujua kiliangukia sehemu gani. Kipande cha mbele kilichokuwa na abiria kiliangukia juu ya milima iliyokuwa imejawa na barafu kila sehemu. Walijikuta wako chini, huku wengine wakiwa mahututi, wengine waliumia vibaya sana, na wengine walikuwa wamezimia, na pia walikuwepo baadhi ya watu walioumia kidogo. Haraka sana watu waliokuwa hawajaumia sana walianza kufungua mikanda ya wenzao kuwatoa kwenye viti ili kuwapatia huduma ya kwanza. Eneo waliloangukia ni eneo hatari kwa maisha ya mwanadamu. Eneo la Andes ni sehemu iliyojawa na milima mirefu iliyochukua sehemu kubwa ya kilomita za mraba milioni 3.37. Nando alisimulia akisema walikuwa wako sehemu yenye baridi kali sana. Kitu kizuri ni kuwa ndege haikupata mlipuko wakati imeanguka. Hivyo walikusanyika kwa pamoja wakafutana majeraha, wakijaribu kuangalia ni nani hajaonekana ambaye alikuwa ni miongoni mwao. Cha ajabu ni kwamba waliona ndege yao iko nusu, yaani kipande cha nyuma hakipo wala hakikuwa jirani, maana kilikatika wakati ndege bado iko juu angani. Katika ajali hiyo walizimia watu wachache akiwemo Nando. Kwa majonzi makubwa walianza kulia baada ya kuona wenzao 13 wamepoteza uhai papo hapo. Roberto Canessa na Gustavo Zerbinos ndio watu pekee waliotegemewa kutoa msaada wa kitabibu kwa kuwa wao ndio walikuwa wanafunzi wa udaktari. Baridi ilikuwa ni kali sana siku hiyo. Japo ilikuwa ni wakati wa jua, lakini eneo waliloangukia lilijawa na barafu tupu pande zote. Walitazama wakaona ni milima ya barafu tu. Hakuna hata mmoja aliyejua wako sehemu gani kijiografia. Kwanza, nchi yenyewe ilikuwa ni Argentina na watu wote walikuwa wageni. Walikusanya mabegi yao pamoja ili kutengeneza sehemu ya kukaa pamoja na kujikinga na baridi kali iliyoambatana na ukungu mzito. Walitamani kuwasha moto, lakini hawakufanikiwa kufanya hivyo. Waliokuwa wakiwasubiri kuwapokea walikaa kwa muda mrefu sana, hali iliyoibua wasiwasi mkubwa. Safari ilihitaji saa chache tu, lakini muda waliotakiwa kufika ulikuwa umeshapitiliza. Walitoa taarifa kwa kikosi cha jeshi la uokoaji la Chile lililokuwa likiongozwa na Kamanda George Mesa. Kamanda alipewa taarifa za kuchelewa kwa ndege ya Fairchild iliyokuwa na watu 45 kutoka Montevideo nchini Uruguay. Kamanda George alipanga kikosi cha jeshi la waokoaji wakaondoka na helikopta kuelekea katika milima ya Andes ambako walihisi ndege ilikuwa imepata ajali. Zoezi la kutafuta ndege iliyoanguka haikuwa rahisi kama walivyodhani. Milima ya Andes ni moja kati ya milima mikubwa sana duniani. Milima hii inachukua sehemu kubwa ya nchi saba ikiwemo Argentina, Chile, Bolivia, Colombia, Peru, Ecuador na Venezuela. Zoezi la Kamanda George wala halikuzaa matunda yeyote, maana eneo la milima hiyo lilikuwa ni kubwa kupita maelezo. Siku iliyofuata mapema, Mzee Paez Varallo aliyekuwa baba mzazi wa Carlos alifika kwa Kamanda George kutoa taarifa kuhusu mtoto wake aliyekuwa pamoja na timu ya rugby ya Christian Rugby Union. Aliambiwa zoezi la kuwatafuta lilishaanza, lakini walizunguka bila mafanikio yoyote. Mzee Paez aliomba kujiunga na kikosi cha jeshi la uokoaji na akakubaliwa. Kikosi kiliondoka na helikopta kuelekea katika milima ya Andes kwa mara nyingine tena kujaribu kutafuta ndege hiyo ili kuwaokoa. Walizunguka kwa muda mrefu sana angani hadi wakachoka, lakini bado hawakufanikiwa kuona sehemu ndege ilipoangukia. Mzee Paez alianza kutoa machozi huku akilia kwa kupoteza matumaini, akidhani huenda mwanae Carlos na wenzake waliokuwa kwenye ndege hiyo watakuwa wameshafariki katika sehemu isiyojulikana. Kikosi cha uokoaji kiliamua kurudi bila matumaini wala dalili zozote za kupatikana kwa ndege, huku akina Carlos nao walizidi kufa kila siku, walipungua kidogo kidogo. Siku iliyofuata aliyekuwa rubani msaidizi Hector Lagurara na watu wengine watatu walipoteza maisha kwa sababu ya baridi kali. Siku ya tatu, Nando aliyekuwa amezimia alizinduka. Kitu cha kwanza kabisa aliuliza ili kujua watu wa familia yake kama wote wako hai, lakini kwa bahati mbaya Nando aliambiwa mama yake alifariki siku ya ajali, hivyo amebaki dada yake tu aliyeitwa Suzy, tena ambaye alikuwa ameumia vibaya sana akiwa kwenye hali ya kukatisha tamaa. Nando alilia kwa uchungu kwa kupokea taarifa hiyo ya kifo cha mama yake. Usiku huo wakiwa wamelala, mmoja kati ya majeruhi alimwambia Nando kwa sauti ya chini sana, hakuna namna nyingine yeyote wanayoweza kufanya zaidi ya kula miili ya ndugu zao waliokufa, au kama si hivyo basi wakubali kufa kwa njaa kali, na kama si kufa kwa njaa basi watakufa kwa baridi. Hakuna hata mtu mmoja aliyetaka kuunga mkono swala la kufanya miili ya watu waliokufa kuwa chakula, ili tu kujinusuru na njaa ambayo ilizidi kadri siku zilivyozidi kusonga. Wazo hilo lilionekana ni la kipuuzi kabisa. Nando aliwaambia wenzake njia salama wala si kuendelea kubaki katika eneo hilo na kusubiri msaada uje. Njia salama iliyobakia ilikuwa ni kuanza safari ya kuondoka kwenye milima ya Andes ili kutafuta msaada. Wazo la Nando pia lilikataliwa. Wengine walimwambia itakuwa ni vigumu sana kuanza safari huku hawana chakula, hivyo wasingeweza kufika mbali. Hali ya Suzy ilizidi kuwa mbaya, naye kwa bahati mbaya alifariki kwa kukosa huduma za kitabibu ambazo zingemfanya walau aendelee kuishi. Katika mahojiano, Nando alisema, dada yangu alikufa akiwa mikononi mwangu nimembeba. Huu ulikuwa ni wakati mwingine mgumu kwa Nando kwa kumpoteza ndugu yake. Siku iliyofuata hali ya kila mtu ikazidi kuwa mbaya, na hapa ndipo wazo la kuanza kula miili ya wenzao waliokufa waliona si la kipuuzi tena, maana ndiyo njia pekee iliyokuwa imebaki. Kukata mwili wa mtu aliyekufa, tena waliokuwa wakimfahamu, yani mwenzao, na kuanza kula nyama mbichi iliyoanza kuharibika hakikuwa kitu cha kawaida. Kwa mara ya kwanza kitu hicho kilionekana hakiwezekani kabisa. Waliweza kufanya hivyo watu wachache tu, lakini siku zilizofuata kila mtu aliweza kula, kwa sababu kufanya hivyo ndio ilikuwa njia ya kujinusuru na kifo. Ilikuwa ni kipindi kigumu kisichoweza kuvumilika, lakini wote walijikuta wanakubali kula miili ya watu waliokufa. Roberto Canessa aliwaambia atakayetaka kula mwili wa mtu aliyekufa ale, na asiyetaka basi aache. Walianza kula maiti ya mmoja baada ya nyingine. Pamoja na kuwa walikuwa wako sehemu ya barafu, bado pia kiu kiliwatesa. Na moja kati ya majeruhi alibuni njia rahisi iliyowasaidia kuyeyusha maji. Walivunja makochi yote ya ndege na kuchoma chuma iliyokuwa imechomekwa nyuma. Walitumia vyuma hivyo kuyeyusha maji kila wakati jua lilipochomoza. Hivyo ilikuwa njia pekee iliyorahisisha kupata maji. Zoezi la kuwatafuta waliopotea la kikosi cha uokoaji lilisitishwa na Kamanda George kwa kuwa ni muda mrefu sasa umepita, huenda watu hao watakuwa wameshafariki wote. Hapa ule usemi unaosema damu nzito kuliko maji ndipo ulipodhihirika. Mzee Paez alipoona jeshi la uokoaji limesitisha zoezi, yeye akaamua kuingia gharama zote kwa kuanza kumtafuta yeye mwenyewe sehemu ndege ilipoangukia. Mzee huyu alichapisha machapisho mengi, akawasha gari lake, akaanza kwenda kijiji kimoja hadi kijiji kingine, akigawa machapisho yaliyokuwa yanauliza kama kuna sehemu ndege imeonekana imeanguka.
Basi anaomba aelekezwe. Alizunguka sana, lakini hakuna mtu hata mmoja aliyetoa taarifa za kuona ndege imeanguka mahali. Huku wakina Nando siku iliyofuata walipata wazo la kutafuta kipande cha ndege kilichopotea ambacho kilikuwa na mitambo ya redio ambayo ingewasaidia kupata mawasiliano ili wajulikane ni sehemu gani walipo. Zoezi hilo lilianza, wakapandisha milima huku na kule, hatimaye wakafanikiwa kupata kipande cha nyuma ambacho kilikuwa na redio. Walifurahi sana kupata redio kwa kuamini kuwa sasa watapata msaada kwa urahisi sana. Bahati mbaya, mambo hayakuwa kama walivyofikiri. Pamoja na kupata redio, lakini redio hiyo ilikuwa imeharibika na hakukuwa na fundi mitambo hata mmoja miongoni mwao ambaye alikuwa na utaalamu wa kuunganisha vifaa vya kielektronic. Walijaribu kuunganisha, lakini vikaishia kupigwa na shoti. Hali yao ilizidi kuwa mbaya na ya kutia huruma sana. Walikuwa ni watu waliozoea kula miili ya watu waliokufa. Mwanzoni walipata ugumu sana, lakini ikawa ni jambo la kawaida mwishowe. Walizidi kula maiti moja baada ya nyingine. Kila aliyekufa walimfanya kuwa chakula. Licha ya kula nyama za watu, watu hao pia walikumbwa na mateso ambayo kila siku yalizidi kuwa magumu. Wakati wamelala usiku, walisikia sauti kubwa ya mtetemo uliokuwa inakuja kwa kasi sehemu waliokuwa wamelala. Walipigwa na butwaa wasijue ni kitu gani kinakuja. Ghafla walipondwa na kitu kizito watu 8 na wengine tena wakafa hapo hapo. Ilikuwa ni barafu kubwa lililoporomoka kutoka mlimani iliyowaponda na wengine wakapoteza uhai. Nando wakati akifanya mahojiano na shirika la Wonders alisema kuwa walizidi kupungua kidogo kidogo siku baada ya siku. Ulikuwa ni wakati ambao waliamua kufanya maamuzi ya kuanza safari ya kuandika kwenye milima ya Andes, maana waliona wanazidi kufa kadri siku zinavyokwenda. Na kitu kibaya zaidi, walidhani watapata msaada, lakini mambo hayakuwa hivyo. Tarehe 12 mwezi wa 12 walianza safari ya kwenda kutafuta msaada. Kabla hawajaondoka, walipanga mabegi na mizigo waliokuwa nayo ambayo walitumia kutengeneza herufi X ili kama ndege ikipita basi waweze kuonekana sehemu waliopopatia ajali. Na huku mjini mzee Paez wala naye hakukata tamaa, kwani aliamini mwanaye atakuwa bado yuko hai, ndio maana wala hakuacha kumtafuta. Aliendelea kumtafuta mwanaye japo kikosi cha Chile kiliacha kutoa ushirikiano. Paez alisema mitaani alisikia watu wakimuita mzee anayetaka kuchanganyikiwa, wengine wakimuita mzee anayetafuta mtoto wake aliyepotea milimani. Bado hajakata tamaa ya kumsaka kila sehemu kutafuta ndege ilipoangukia. Taarifa za mzee anayetafuta mwanaye zilienea kila kona, zikasikika mpaka serikalini. Kutokana na shinikizo kubwa la raia kutaka kuona hatua zinachukuliwa, serikali ya Chile iliamuru kwa mara nyingine tena kikosi cha waokoaji kurudi katika milima ya Andes kutafuta ndege iliyopotea. Wakati huu helikopta ilifanikiwa kuona mabegi yamepangwa kwa ishara ya herufi X, lakini hapakuwepo na mtu katika eneo hilo. Wakapiga picha na kuzifikisha kwa Kapteni George. Kamanda alimuita mzee Paez ili aje kuona picha zinazosemekana huenda zikawa ni dalili ya watu walioanguka na ndege. Baada ya uchunguzi siku iliyofuata, kikosi cha waokoaji walipigiwa simu kutoka Chile kwa alama walioiona kwenye picha ilikuwa ni mitambo iliyowekwa kupima barafu na sio mabegi ya watu kama walivyofikiri awali. Siku 61 wakiwa bado hawajapata msaada wa kutoka kwenye milima ya Andes, Nando akiwa na rafiki yake Roberto Canessa waliamua kuondoka wawili kwenda kutafuta msaada, huku wengine wakibaki milimani. Walipanda milima mirefu kwa muda wa siku 3. Walipofika kileleni, matumaini ya kuishi tena yaliwatoka baada ya kuona mbele bado kuna milima mingi sana waliotakiwa kuipanda ili kuvuka kwenda upande wa pili. Japo walikuwa wamechoka sana, walitiana moyo na safari ikaendelea. Ingawa walikuwa wamechoka kupita kiasi, kazi ya kupandisha milima na kushuka haikuwa nyepesi. Sehemu waliofikia ilikuwa karibu sana na mpaka wa kuvuka Argentina kuingia nchini Chile. Walitumia muda wa siku 9 kupanda na kushuka milima. Hatimaye kwa mbali, kadri walivyosonga mbele, walizidi kuona bonde la miti ya kijani iliyokuwa ikiashiria kumalizika kwa ukanda wa milima ya barafu.
Walifanikiwa kutoka mpaka kuingia upande wa pili, sehemu ya kijiji walichokuwa wakiishi watu, na hiyo ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 1972. Kwa mara ya kwanza walikutana na mtu aliyekuwa amepanda farasi. Hii siku ilikuwa ni siku ya ukombozi kwao. Wao waliita siku hiyo The Rescue Day. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni siku ambayo walikula chakula cha kawaida. Tangu walipopata ajali, vinywa vyao vilikuwa vimeshazoea kula nyama za binadamu waliokufa. Baada ya mihangaiko kwa muda wa siku 72 wakiwa kwenye milima ya barafu na baridi kali, sasa ulikuwa ni muda wa furaha kwao. Walipatiwa msaada wa haraka katika kijiji hiko. Waandishi wa habari nao wakafika upesi kuwaona watu waliokaa milimani kwa muda wa siku 72 na wakanusurika kifo. Vyombo vya habari vikaripoti kila sehemu, taarifa zikasambaa duniani kote kuwa watu wawili waliodhaniwa walikufa kwa ndege sasa wamepatikana. Waandishi waliwahoji maswali mengi, lakini kubwa zaidi lililowashangaza watu wengi ni jinsi ambavyo waliweza kufanya miili ya wenzao waliokufa kuwa chakula. Na walipoulizwa walisema kuwa hiyo ndio ilikuwa njia pekee ya kuwafanya waendelee kuishi, vinginevyo hata wao wangekufa kama wenzao. Kikosi cha waokoaji kilichorudi mara kwa mara kuwatafuta bila mafanikio, wakati huu kiliondoka na Roberto Canessa wakiwa pamoja na Nando kuelekea katika milima kuwatafuta wenzao waliokuwa wamebaki huko, na wote walikutwa wako hai. Waliposhuka kutoka kwenye helikopta iliyowafuata huko milimani, Roberto Canessa alimkumbatia Nando kwa furaha kubwa, huku akimwambia kama usingekuwa ujasiri wa kufanya maamuzi ya kwenda kutafuta msaada, basi huenda wangeangamia milimani. Baba mzazi wa Carlitos, mzee ambaye hakukata tamaa kumtafuta mtoto wake kwa muda wa takribani wiki 10, alikuwa ni miongoni mwa watu wenye furaha sana kusikia mwanaye na baadhi ya watu waliokuwemo kwenye ndege wamepatikana. Watu waliobaki hai hadi hivi leo ni wachache miongoni mwao. Mmoja wao ni Nando ambaye ndiye aliyesimulia mkasa huu uliowapata. Nando kwa sasa ana umri wa miaka 72, ni mfanyabiashara mkubwa na mwanasiasa huko jijini Montevideo. Roberto Canessa naye kwa sasa ni daktari wa magonjwa ya moyo ya watoto, yani pediatric cardiologist. Simulizi yao imegusa maisha ya wengi sana duniani kote. Mwaka 1993, mwongozaji wa filamu Frank Marshall kutoka Marekani wakishirikiana na John Patrick waliamua kutumia kisa hiko cha kusikitisha kutoa filamu. Walitoa filamu iliyoelezea kisa chote na mkasa wote toka safari ilipoanza, walipoanguka na mpaka kuokolewa. Filamu hiyo ilitumia bajeti ya dola za Kimarekani milioni 32 chini ya usimamizi wa kampuni ya utengenezaji wa filamu Paramount Pictures ikishirikiana na Walt Disney. Filamu ilikamilika ikapewa jina la Alive iliyotoka rasmi tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1993. Mwaka 2006 mwandishi Vince Rouse wakishirikiana na Nando waliandika kitabu kilichoitwa Miracle in the Andes kilichosimulia tukio zima la safari yao. Mpaka hivi leo Nando amebaki kuwa mhamasishaji wa watu mbalimbali na kuwatia moyo wasikate tamaa. Nando anawaambia watu kuwa kila kitu kinawezekana kama ukimtanguliza Mungu mbele, kama yeye na kundi la wenzake ambao hawakukata tamaa mpaka hatua ya mwisho, hatimaye wakapata msaada.